Kwa majina naitwa Oscar Mjuni Dominic, ni kaimu meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika KDCU Limited. Kwa msimu 2019 2020 ambao ndio msimu ambao tunamalizia mwezi wa 4 tarehe 30, tumekusanya mpaka sasa hivi takriban kilo milioni 30 na laki 9 ambao ni sawa na tani 30,000 laki 9. Makusanyo hayo ambayo kimsingi tulikuwa tunalipa malipo ya awali yenye thamani ya shilingi 1100 kwa mkulima, na mpaka sasa hivi tayari tumekwisha kupeleka tena pesa ambayo ni sehemu ya makato ya ushuru wa chama cha msingi shilingi 30, kwa hiyo imekwenda mpaka shilingi 1130. Lakini pia mkakati wa uuzaji wa kahawa ambao sasa hivi tunaendelea na kahawa ya organic unaendelea, ambako tunatarajia baada ya kukamilisha mauzo hayo ndio tunaweza kuja na chochote mezani kwa maana ya kumuongezea mkulima. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba mapema mwezi wa 3 kuelekea mwezi wa 4 kama tutakuwa tumekamilisha mauzo, basi tutakuwa tayari kwenye kutoa nyongeza ya mkulima. Ni tukio kubwa ambalo kimsingi hii ndio tukio ambalo huwa linapitisha bajeti ama linaona mustakabali wa ushirika kwa mwaka unaofuata. Kwa leo tulikuwa na mkutano mkuu maalum, mkutano mkuu wa kawaida ambao ulikuwa ni kwa ajili ya wajumbe wa mkutano mkuu kutoka kwenye vyama vya msingi kujadili hatima ya ushirika kwa maana ya vyama vya msingi pamoja na chama kikuu kwa msimu unaokuja 2020 2021. Ajenda kubwa katika hatua hii huwa ni kupitisha makisio ya msimu unaofuata, lakini pia ni kupitia hesabu ambazo zimekaguliwa za mwaka unaokuwa umepita. Kwa mfano saizi COASCO wanawasilisha kwa wajumbe husika hesabu za 2018 2019. Kwa ujumla hizo ndizo shughuli kuu ambazo tunazifanya. Kwa hiyo leo ni sawa na ile siku ambayo tunasema kama serikali ambavyo ina present bajeti yake bungeni, na sisi leo tulikuwa tunawasilisha bajeti yetu ya chama kikuu cha ushirika kwa mustakabali wa mwaka mmoja ujao, tarehe mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 4 mwaka kesho 2020 2021. Lengo kubwa na maagizo makubwa ambayo tumeyapata leo, ambayo tumeagizwa msimu uliopita, ambayo mengi yametekelezwa kama ujenzi wa ofisi, urekebishaji wa hoteli ambako mchakato unaendelea, na hatua nyingine za kuotesha miche ya kahawa ambayo takriban miche 300,000 mpaka saizi imeisha andaliwa na tunategemea kuzalisha miche kufikia miche 500,000 ambayo itagawiwa kwa wakulima kuanzia mwezi wa 9 mwaka huu 2020. Hayo ndiyo matarajio yetu na mafanikio yetu kwa ujumla. Msimu uliopita tulenga kukusanya kilo milioni 35, lakini tumeweza kukusanya kilo milioni 30 ambazo ni sawa na takriban asilimia 88 ya matarajio yetu. Kwa hiyo tumebakiza kama asilimia 11 point kadhaa ambazo kimsingi zina changamoto kama tulivyoona kwamba sehemu ya kahawa imeuzwa kwa njia ya magendo na changamoto nyingine ambazo bado watu wana kahawa ndani hawajaiwasilisha. Lakini tunatarajia kwamba kahawa hiyo itawasilishwa mara baada ya tamko la viongozi wa serikali kwamba watu wawasilishe kahawa kwenye vyama vikuu na sio kukaa nazo ndani. Hii ilikuwa ni maelekezo kwanza ya Waziri Mkuu tarehe 8 mwezi wa 10 2018 ambako aliagiza shirika la bima la afya NHIF kuanza mpango wa kuhakikisha mkulima mwanaushirika anapata huduma ya bima ya afya. Na sisi tulianza kulichakata kipindi hicho, tumeshirikiana na watu wa NHIF, watu wa mkoa na kutoa elimu kwa wakulima, na hatimaye wakulima wameelewa sasa wanaweza kulipa kukata bima zao za afya kupitia vyama vyao vya msingi. Kwa leo zoezi hilo limezinduliwa rasmi na mrajisi wetu na mgeni wetu rasmi kutoka chuo cha mafunzo ya ushirika Moshi, na ni hatua kubwa kwa sababu bima ya afya ni muhimu kwa ajili ya maisha ya watu. Kimsingi tunapougua ama tunapopata shida katika familia, huwezi kugharimikia, zile gharama zinakuwa ni gharama kubwa. Kwa katika mpango huu tuna imani wanaushirika sasa nje ya kufaidika pamoja na malipo ya kahawa, sasa watafaidika na huduma mbalimbali ambazo zimetolewa na taasisi za serikali kwa kushirikiana na chama kikuu na vyama vya msingi. Leo hii zimegawiwa kadi 50 ambazo zimetoka NHIF, lakini tayari wakulima 100 wamekwisha kujiandikisha, lakini pia kwa tarehe ya jana wakulima wengine walikuwa wanaendelea na zoezi. Kwa hiyo tutakuwa vizuri kwenye kutoa takwimu ambazo ni sahihi mara baada ya mwezi huu au kwa wiki mbili zilizoongezwa na shirika la bima la afya kwa wakulima hao kuweza kuendelea kukata.
Nafikiri ilikuwa kama zoezi la wiki mbili. Tumevifikia vyama takriban 85% ya vyama vyote, na tulitoa elimu ya bima ya afya na umuhimu wake, na kikubwa kabisa napenda kushukuru kwa sababu sikutarajia kwamba tutapata mwitikio mzuri sana kutokana na msimu, lakini kwa bahati nzuri mpaka jana nafikiri tumeshapata kadi fomu karibu maombi zaidi ya 110. Kwa hiyo ni mwitikio mzuri, Na wale walioitikia mapema kabisa, ni kama wiki moja iliyopita tulipokea fomu za kwanza. Tayari tumeshatengeneza vitambulisho na tutavigawa, tunavyo hapa. Sasa kwa kifupi kabisa niseme kwamba bima ya afya ilianzishwa na serikali, ilikuwa inatoa huduma kwa wafanyakazi wa serikali, lakini kutokana na uhitaji mkubwa wa makundi mbalimbali imezidi kupanuka na hatimaye imetufikia sisi wakulima. Kwa hiyo kwa sasa hivi mkulima yeyote aliyeko kwenye chama cha ushirika anaruhusiwa kukata bima ya afya na atatibiwa sawa na wafanyakazi wa serikali wanavyotibiwa.